Bwana, ukizungumzia tamthilia bora ndani ya mwaka 2021 basi utawacha kuitaja tamthilia ile ya Jua Kali ambayo inaonekana katika kifurushi kile cha DStv katika nchi hii ya Tanzania. Tunaona wazi kabisa kwamba tamthilia hii ya Jua Kali imebeba mastaa wengi kwelikweli ndani ya tamthilia hiyo ya Jua Kali, kama wakina Quick Rocka, wakina Mimi Mars na wengine kibao kama kina DJ Romy Johnson kakake na Nasib Abduli ama Diamondplatnumz katika lebo ile ya WCB. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa mastaa wa timu nzima ya Jua Kali ama mastaa ambao wanapatikana katika timu ile ya Jua Kali, akiwemo Bibi Anna amefunguka mazito kweli kweli kuhusu mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, na huyu si mwingine bali ni Rajabu Abdulkahali ama Harmonize. Tunafahamu kwamba Bibi Anna amekuwa ni bibi ambaye ameigiza kama bibi wa Frank ambaye ni Quick Rocka, na pia vile vile ameigiza kama bibi wa Romy Johnson ama DJ Romy Johnson, DJ huyo wa WCB ama DJ huyo wa Wasafi. Bwana, Bibi Anna ameweza kufunga mambo mengi kwelikweli siku ya leo, na hii ni interview yake ambayo tumeweza kuifanya siku ya jana, lakini siku ya leo amefunguka mambo mengi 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 mazito kwelikweli kuhusu msanii yule wa timu ile ya Konde Gang Music Worldwide, na huyu si mwingine bali ni Harmonize. Tukumbuke tu kwamba watu wengi wamekuwa wakizani mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao watu wengi wanapenda ni vijana. Lakini tukumbuke wazi kabisa kwamba mziki huu umekuwa ukiimbwa katika mazi tofauti tofauti, na pia vile vile umekuwa ukilenga watu tofauti tofauti na malika tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania, na kwa wasanii wote ambao wanaimba basi mziki huu wa Bongo Flava wamekuwa kila mtu na audience yake ama watazamaji wake ama wasikilizaji wake katika level tofauti tofauti za kimziki. Hivyo basi tunaona wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ameteka soko la watu tofauti tofauti ama watu tofauti tofauti katika wasikilizaji wake wamekuwa ni tofauti tofauti, yani kuna lika la watoto, lika la vijana, lika la watu wazima na lika la wazee kabisa ambao umri umeenda. Basi meneja huyo wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize ameteka malika yote haya ya Watanzania katika game hili la muziki wa Bongo Flava, katika muziki wake anaweza kufanya katika timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa siku ya leo Bibi Anna anaanza kufunga mambo mazito kweli kweli, ukizingatia kwamba Bibi Anna ni mtu mzima kweli kweli, ni mtu ambaye umri wake umeanza kwenda mrefu kidogo, ama umri wake umeanza kutupa mkono, ukizingatia kwamba ana miaka mingi kweli kweli katika game hili la sanaa ya uigizaji. Na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa ni bibi ambaye anafuatilia muziki wa Bongo Flava kwa hali ya juu. Sasa siku ya leo ameweza kufunga mambo mazito kweli kweli baada ya siku ya jana kufanya interview naye, na tumekuwa tukipiga story mbili tatu kuhusu mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, jinsi unavyoweza kuenda na jinsi ambavyo mashabiki wanavyoweza kupokea mziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa jana tuliongea naye, lakini siku ya leo amegusia vitu vingine vikubwa kweli kweli, ambaye ni msanii gani ambaye amekuwa akipenda mziki wake katika nchi ya Tanzania na ni msanii gani ambaye amekuwa ni bora kwa upande wake katika mwaka 2021 na pia vile vile katika mwaka huu unaanza kuanza mwaka mpya kabisa wa 2022, ukizingatia kwamba leo ni tarehe 7 mwezi huu wa kwanza mwaka mpya kabisa wa 2022. Bibi Anna aliweza kufunga kwamba yeye kama msanii ambaye anampenda kweli kweli na anapenda kweli kweli kumuona, basi si mwingine ni mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, na huyu namzungumzia pa mtu mzima Harmonize. Bwana Harmonize amechaguliwa na Bibi Anna kuwa ni moja kati ya wasanii ambao yeye kama Bibi Anna ana appreciate kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ni moja kati ya wasanii ambao Bibi Anna anafuatilia muziki wake kwa hali ya juu katika kila ngoma anayotoa. Basi Bibi Anna amekuwa akisikiliza na akifuatilia albamu yake mwanzo mwisho. Kwa mfano ile albamu ya Ice School amekuwa akinunua mara kwa mara ili mradi kusikiliza mara kwa mara nyimbo zake anazofanya mkurugenzi huyu wa lebo ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania unazidi kupenya kwelikweli katika nyanja tofauti tofauti na katika malika tofauti tofauti ya watu wanaopatikana katika nchi hii ya Tanzania, ukizingatia kwamba watoto wamekuwa wakipenda mziki wanaofanya Harmonize, pia vile vile watu wa vijana wamekuwa wakipenda mziki wanaofanya Harmonize, hata watu wazima kwa mfano Bibi Anna wamekuwa wakipenda mziki ambao wanafanya Harmonize katika timu nzima ya Konde Gang katika nchi ya Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua kwelikweli katika malika yote ya watazamaji na pia vile vile katika nchi hii ya Tanzania kwenda level zile za international level na zile za kiulaya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Unajua si jambo la kawaida kwa mtu mzima kufuatilia mziki ambao anafanya kijana mdogo kwelikweli katika nchi hii ya Tanzania, kuzingatia kwamba watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba watu wazima wanapenda mziki ile ya zamani, ile ulimba kina Remmy Ongala na watu wengine wa zamani kitambo hicho, lakini kuna wazi kabisa kwamba bibi huyu Anna ambaye ni mwigizaji wa tamthilia hili ya Jua Kali ameweza kufunga mambo mazito kwelikweli na kwenda kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye anampenda kwelikweli harmonize na jinsi anavyoweza kuimba mziki wake huo Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Boys Worldwide, ikizingatia kwamba mwaka huu umeanza vizuri kwelikweli kwa upande wao. Hata meneja Chopa ameweza kununua gari mpya kabisa aina ya BMW Series rangi nyeupe. Bwana, hii ni ishara wazi kabisa kwamba mziki wa timu nzima ya Konde Gang unaenda viral na pia vile vile umeweza kuwalipa timu nzima ya Konde Gang Worldwide. Ndio maana mwaka huu umekuwa ni mwaka bora kwelikweli kwa upande wao na wameweza kuanza vizuri kwelikweli ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang mitaa ile ya Salasala. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana katika nchi hii ya Tanzania, basi harmonize amekuwa ni mojawapo. Pia tuna wazi kabisa kwamba Sheikh Sharif Majini siku ya juzi aliweza kuongea wazi na kusema kwamba kama watu hawatafanya vitu ambavyo ni vya kitofauti, basi Marioo na harmonize watakuwa ni juu kwelikweli katika mwaka huu 2022, na ni wasanii ambao watakuwa bora kwelikweli katika miaka hii inaweza kuja inayokuja, na watu watashangaa kile kitu ambacho wanakifanya wasanii hawa kati ya harmonize na Marioo. Tunafahamu kwamba kuna kolabo nyingi ambazo zilifanyika kwa nyuma kati ya Marioo na featuring harmonize, lakini kuna baadhi zingine haziweza kutoka, kazi zingine ambazo zipo studio mpaka video hazijaweza kutoka, ukizingatia kwamba wasanii hawa wawili wamekuwa na ushirikiano mkubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ukizingatia harmonize ni kama kaka kwa upande mzima wa Marioo, na akionyesha wazi kabisa kwamba muziki unaweza kulipa na muziki una faida kubwa kwelikweli katika upande mzima wa vijana wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande hizo zote mbili, kwa upande mzima wa Bibi Anna kutoka pale Jua Kali na kwa upande mzima wa Konde Boy ama harmonize kutoka pale timu hii nzima ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha comment yako Swahili, tuambie wewe unadhani mziki wa harmonize unafika kweli pande zote, ndio maana watu wazima wanaopenda mziki wa harmonize ama sio kweli? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.